ونعوذ بالله من شرور أنفسنا من سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. إن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من البدعة والضلالة. أما بعد، أحبابي في الله، أولا أوصيكم مع وصية نفسي في اتقوا الله عز وجل، فقد فاز المتقون بقوله سبحانه إن للمتقين مفازا. Vipenzi vya Allah, baada ya kumshukuru Allah jalla waala na kuelekeza sana salamu kwa kipenzi cha umma Muhammad salawatu rabbi wa salamuhu alayhi, mazao yote na wahusieni pasi na kusahau kuihusia nafsi yangu katika swala zima la kumcha Allahu jalla waala. Ahbabu fillah, kama tulivyoweza kusema katika hutuba yetu iliyotangulia kwamba tupo katika mwezi mtukufu miongoni mwa miezi minne mitukufu. Kinachohitajika kukithirisha zaidi kumcha Allah katika mwezi huu, na wala hakuna ibada maalumu ambayo iliyotengwa haswa katika mwezi huu. Hili ni jambo ambalo tunatakiwa tulifahamu. Ahbabu fillah, ama hutubatuna al-yawm, hutuba yetu ya leo, maudhuuha yakulu, maudhui yake nasema al-amru bil muhafadhati ala sunnah, amri maamrisho ya Allah jalla waala, lakini pia maamrisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam juu ya kuhifadhi mwenendo wa Mtume salawatu rabbi wasalamuhu alaihi. Al-amru, maamrisho bil muhafadhati ala sunna, juu ya kuzihifadhi sunna za Mtume, maana yake kudumu na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ahbabu fillah, leo tutakumbushana juu ya kichwa cha habari hichi, tuangalie tuna wajibu gani juu ya kuzilinda sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tunatakiwa tusimame nafasi gani juu ya kusimamia mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Al-amru bil muhafadhati ala sunna, maamrisho yaliyokuja juu ya kufuata mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kufuata vile ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameelekeza, kuangalia ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alaihi aliishi nayo katika jamii. Ahbabu fillah, Allahu jalla waala anatuambia juu ya kutuonesha kwamba kuna uwajibu mkubwa juu ya kufuata mwenendo wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Anasema wama atakumur rasulu fakhudhuhu, na kile ambacho alichowapeni Mtume sallallahu alayhi wasallam, kile alichokupeni Muhammad ambaye ni mtume wangu wa mwisho aliyomleta kwenu kwa ajili ya kuwaongoza nyinyi katika njia iliyonyoka, kile atakachokupeni fakhudhuhu, kichukueni. Wama atakumur rasulu fakhudhuhu, na kile ambacho atakupeni Mtume sallallahu alayhi wasallam kichukueni. Wama nahakum anhu fantahu, na kile ambacho alichokukatazeni kwacho kwamba hapa ishieni, msifike huko, msipituka mipaka, jambo hili liacheni, fantahu, achaneni nalo jambo hilo. Ahbabu fillah, hii ni aya ambayo imekuja kutuonesha juu ya wajibu wa kufuata mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa kiasi ambacho tunamwangalia yeye namna gani alikuwa anaishi, namna gani alikuwa anaamiliana na familia zake na wanajamii kiujumla. Wama atakum rasulu fakhudhuhu, kwa kila kile ambacho Mtume sallallahu alaihi wasallam alichotuwekea wazi na kutugea Tunahitajika tukifuate. Wa maana hakum anhu fantahu, lakini kile maana hana anhu alichotukataza kwamba hiki msikifate hapa, komeni hapo, msifike huko, tukatazeni navyo.
Tuviache vitu hivyo. Ahbabu fillah, al-amru bil muhafadhati ala sunna, maamrisho yaliyokuja juu ya kuzihifadhi sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Allah pia anatuambia wama yantiqu anil hawa, na huyo Muhammad atamki juu ya matamanio ya nafsi zake, kwamba yeye amekaa nafsi yake inatamania jambo fulani, basi akalitamka kwamba hili ni katika dini. Wama yantiqu anil hawa, na wala atamki kulingana na matamanio ya nafsi yake Muhammad. In huwa illa wahyun yuha, in huwa illa wahyun yuha, haijakuwa hiyo Qur'ani isipokuwa ni wahi aliyotumilishwa kutoka kwa Allah jalla waala, isipokuwa kutoka kwa ni ufunuo aliyopewa na Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kila kile ambacho nilichokuja nacho yeye ni kutoka kwa Allah. Hivyo basi inatuoneshea kwamba hakuna uchaguzi kwetu sisi kusema hili ni la kwake Mtume, huu ni mwenendo alikuwa nao Mtume, lakini sisi tuliangalia hili. Hapana, kile alichokitamka in huwa illa wahyu yuha, haijakuwa hicho alichokisema, haijakuwa hiyo Qur'ani isipokuwa ni wahyi anayopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ahbabu fillah, al-amru ala muhafadhati bi sunna, al-amru bil muhafadhati ala sunna, maamrisho ya kuzihifadhi sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakini Allah jalla wa ala pia anasema kul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah, sema Muhammad, kuambia hao uliokuwa nao, kuambia jamii yako, kuambia watu wa ukoo wako Makuraishi na wengineo, in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni, ikiwa nyinyi mnasema kwamba mwampenda Allah, ikiwa kwamba mna uhakika zaidi ya kumpenda Allah ndani ya mioyo yenu Allah jalla waala ameingia, mnampenda Allah subhanahu wa ta'ala, fattabi'uni, nifuateni mimi Muhammad, yuhibbukumullahu, endapo mtakaponifuata mimi Allah ndipo atakapowapenda kama mlivyompenda yeye. Ahbabu fillah, na aya hii pia Allahu jalla waala akuoneshea kwamba tuna wajibu mkubwa juu ya kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa kiasi ambacho kama tunakuwa na mapenzi ya kindakindaki, mapenzi hasa katika mioyo yetu ya kumpenda Allah, kutarajia tutakutana na Mola wetu, Mola wetu atatulipa, basi fattabi'uni, mfuateni Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tumfuate yeye kwa sababu yeye ndiye aliyopewa mwongozo na yeye ndiye ambaye aliyepewa ufafanuzi juu ya dini ya Uislamu ambayo tuliokuwa katika dini hiyo, dini ambayo hatakubali Allah dini nyingineyo siku ya kiyama isipokuwa dini hiyo. Fattabi'uni yuhibbukum Allah, ikiwa nyewe mnampenda Allah jalla waala, basi nifuateni mimi, atawapenda Allah. Lakini wayaghfir lakum dhunubakum, na atawasameheni madhambi yenu. Inamaanisha kwamba kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio sababu pekee ya ghufurani dhunubi, ya kusamehewa madhambi yetu. Inamaanisha kwamba tutafuata ule utaratibu Mtume sallallahu alaihi wasallam alioweka, labda katika sala kumwomba msamaha Allah, sala la kuomba tauba kwa Allah jalla waala, tutaangalia mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa yupo katika mwenendo gani. Hivyo basi wayaghfir lakum dhunubakum, na Allah atawasamehe madhambi yenu endapo mtakapomfuata Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini akasema pia Allah jalla waala kwa kutuoneshea kwamba kuna maamrisho makubwa juu ya swala zima ya kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasema laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, hakika imekuwa kwenu nyinyi kwa mtume wa Allah ambaye ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam uswatun hasana, ni kiigizo kilichochema, liman kana yarju Allah wal yawmal akhir, lakini kwa yule ambaye anatarajia kwamba atakutana na Mola wake, atalipwa na Mola wake, kuna moto, kuna pepo, yule mwenye matarajio hayo, lakini akawa anatarajia pia kuna siku ya mwisho yeye atakutana katika hali hizi, basi mtu huyu akiwa anampenda Allah jalla waala anatakiwa amfuate Mtume sallallahu alaihi wasallam. Allah anasema laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, hakika imekuwa kwenu nyie kwa mtume wa Allah ni kiigizo kilichochema, kwamba yeye ndiyo kioo cha jamii. Sisi sote tunatakiwa tuangalie mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaishi vipi, Mtume alikuwa na mafungamano gani na wale waliomzunguka. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, hakika imekuwa kwenu nyie kwa mtume wa Allah ni kiigizo kilichochema, liman kana yarju Allah wal yawmal akhir, kwa yule ambaye anatarajia atakutana na Mola wake, lakini pia anatarajia kwamba kuna siku ya mwisho. Inamaanisha kwamba tusipoangalia ule mfumo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliokuwa nao, tutakuwa tayari tumeshatoka katika misingi hii. Hatuna imani kwamba tutakutana na Allah, na pia hatuna imani kwamba kuna siku ya mwisho. In kuntum laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmal akhir, kwa yule mwenye imani kwamba nitakutana na Mola wangu, lakini nitakutana pia na siku ya mwisho. Ahbabu fillah, al-amru bil muhafadhati ala sunna, Maamrisho, amri zilizokuja juu ya kuangalia mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaishi vipi katika jamii. Ahbabu fillah. Lakini Allah pia anasema fala wa rabbik la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum thumma la yajiduna fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Allah jalla wa ala anatuambia kwa kutuonesha kwamba kuna wajibu mkubwa wa kuangalia mfumo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika ibada zake, lakini katika muamala wake na wanajamii, muamala wake na familia yake, muamala na watoto waliomzunguka. Tuangalie mwenendo wake ndio tuishi katika mfumo huo. Allah anatuambia fala wa rabbika, na hapo kwa Mola wako ewe Muhammad, la yu'minuna, hao uliokuwa nao hawatakuwa waumini wa kweli, hawatuamini hata yuhakimuka fima shajara bainahum, mpaka akufanya wewe ndio hakimu, mpaka wewe ndio akufanye muamuzi katika yale yaliyotokea kati yao. Wamegombana katika jambo fulani, wakikufanya wewe muamuzi sasa, lakini thumma, kisha baada ya hapo tayari wameshakufanya wewe ndio muamuzi wa jambo lao. Thumma la yajiduna fi anfusihim haraja mimma qadaita, wasije wakapata jambo lolote katika mioyo yao, wasione kuna uzito wote katika mioyo yao kutokana na vile ambavyo ulivyohukumu. Watu wawili wamegombana, wakaja kwako ukawahukumia katika jambo lao, asije kutokea mmoja yeyote anatoa malalamiko kutokana na kile kilichohukumiwa. Hapo ndipo atakuwa amefikia daraja ya imani. Allah jalla waala anasema fala wa rabbik la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita, wasijisikie kuna unyonge wa aina yoyote katika yale ambayo uliyohukumu wewe. Wayusallimu taslima, lakini pia wanajinyenyekeza kwa Allah jalla waala hali ya kujinyenyekeza. Hii pia ni aya ambayo ilikuja kutuonesha kwamba kuna umuhimu zaidi na kuna amri kubwa. Allah jalla waala anatutaka waja wake tufuate mfumo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ahbabu Rasulillah, alulamau warathatul anbiya, alulama wanazuoni waliotuzunguka katika jamii, warathatul anbiya, hawa ndio warithi tosha wa manabii, hawa ndio ambao wanaobeba kazi ya manabii. Allah jalla waala ametuma mitume yake ikafanya kazi zile ambazo mitume hiyo imetumwa. Baada ya hapo wanazuoni wanasimamia kazi hizo. Je, katika mfumo wa maisha yetu ya kijamii, katika sefu zetu za Kiislamu, tunaangalia vipi katika masala mazima ya kuhukumiana? Hili ni jambo la kuliangalia. Tunafuata mienendo ambayo au tunakubaliana na yale ambayo viongozi wetu wanatuhukumia katika dini? Tunafuata kile ambacho au tunaridhia vile ambavyo viongozi wanaviona hivi ndivyo tosha na vinafaa kwa watu wawili waliogombana, makundi mawili yaliyogombana? La, isipokuwa sisi tunakuwa ni kinyume chake. Aidha mtu kukataa hapo hapo anapohukumiwa na kiongozi wake, au kuleta mambo maneno yoyote ambayo yanaonyesha kuna taarufu, mgongano kati ya maamuzi ya kiongozi, maamuzi ya shehe, maamuzi ya ustadhi na yale ambayo anayafikiria yeye katika akili zake. Allah jalla waala anatuambia kwamba fala wa rabbika, na hapa kwa Mola wako Muhammad, la yu'minuna, uliokuwa nao hatawaamini, hata yuhakimuka fima shajara bainahum, mpaka waje kukufanya wewe ndio kiongozi, wewe ndio hakimu katika yale ambayo yaliyotokea. Nimegombana na mwenzangu, twende kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nimegombana na mwenzangu, twende kwa kiongozi shehe, atuweke chini, atupatanishe katika hili. Hata yuhakimuka fima shajara bainahum, mpaka wakufanya kiongozi, wakufanya hakimu katika yale matatizo yanayotokea kati yao. Hababu fillah, huu ni ushahidi tosha pia katika swala zima la kumfuata Allah, kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mfumo wake wa kimaisha ambao alitumwa nao kuja kwetu sisi, salawatu rabbi wasalamu alaihi. Al-amru bil muhafadhati ala sunna, maamrisho yaliyokuja juu ya kuhifadhi sunna za Mtume, juu ya kudumisha sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini Allah jalla waala pia anatuambia fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi war rasul, endapo mlipotokea kugombana katika jambo lolote, kuzozana katika kitu chochote, kwamba hili na hili, mbona hatuko sawa, wewe mwenzangu mbona unasema hivi, mbona ushahidi. Mwendapo kitokea hali hiyo ya kugongana katika safu za Waislamu, farudduhu ila Allahi war rasul, chukueni jambo lenu hilo lirudisheni kwa Allah na pia lirudisheni kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wanazuoni wanasema maana yake ila alkitabi wa sunna, rudisheni katika kitabu cha Allah Qur'ani, rudisheni katika sunna zake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Angalia Mtume aliishi vipi katika jambo kama hilo, alilielezea vipi jambo kama hilo, kama ila kuhukumiwa.
Alihukumu vipi Mtume sallallahu alaihi wasallam katika jambo kama hilo? Kwa hiyo endapo watakapozozana katika jambo lolote, Waislamu wanatakiwa angalie kitabu cha Allah na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Waangalie Allah ameamrisha nini katika hilo, ameweka ubainifu gani kuhusiana na jambo hilo, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam na yeye ameweka mfumo gani wa kimaisha katika swala hilo. Hapo ndipo ambapo watakapoingia katika mlolongo uliokuwa sawa, watakuwa katika hali ya mfungamano na mshikamano katika jamii ya Kiislamu, kama alivyosema Allah jalla waala, wa'tasimu bihablillahi jamia wala tafarraqu, shikamaneni katika kamba ya Allah wote kwa pamoja, wala msije mkatawanyika, huyu akawa huku na huyu akawa huku. Hakuna kitu ambacho kitakachowarudisha watu isipokuwa warudi katika kitabu cha Allah na sunna za Mtume. Sunna za Mtume, mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, inamaanisha hii ni amri ya kufuata mwenendo wa Mtume, tofauti na vile ambavyo tulivyozoea katika baadhi ya mazingira yetu kwa kusema maana ya sunna, asunna huwa ma yusabu fa'iluhu wala yuaqabu tarikuhu. Jambo la sunna ni lile jambo ambalo mfanyaji anapata malipo. Ukifanya jambo la sunna unapata malipo kwa Allah jalla waala, lakini yule atakayeacha hapati madhambi. Kwa hiyo hakuna ubaya kuacha sunna, sivyo? Na wala sio mwenendo unaotakiwa. Allah jalla waala anatuambia wama kana limu'minin wala mu'minatin idha qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim. Haijakuwa kwa muumini wa kiume wala muumini wa kike endapo Allahu jalla waala anahukumu jambo, endapo Mtume sallallahu alaihi wasallam anahukumu jambo, alafu yeye akawa na uchaguzi katika moyo wake kwamba nikitaka ili nafanya hii madhali ni sunna, sipati madhambi nikiacha hili, anapata thawabu yule atakaye. Hapana, haijakuwa katika mfumo wa dini ya Uislamu ambayo Allahu jalla waala amemtuma Muhammad sallallahu alaihi wasallam ili aweze kutuelekeza katika dini hiyo. Kwa hiyo Allahu jalla waala anasema fa in tanaza'tum fi shay'in, ikitokea mmegombana katika jambo lolote, rudini katika sunna za Mtume, rudini katika Qur'ani na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Msirudi katika mashehe wangu anasema hivi, mwenendo wa shehe wangu nataka hivi. Hapana, rudini kwa Allah na katika sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini Allah pia anatuoneshea juu ya amri ya swala zima ya kufuata mwenendo wa Mtume, anasema man yutii rasula faqad ataa Allah. Endapo mtu akimtii Mtume sallallahu alaihi wasallam, hapo ndipo atakapokuwa amemtii Allah. Man yutii rasula, mwenye kumtii Mtume, Mtume amekuja na mwenendo huu ukaufuata ule mwenendo, faqad ataa Allah, hapo ndipo atakapokuwa amemtii Allah. Na akimtii Allah maana yake nini? Anapata malipo katika hilo. Kwa hiyo mfumo wa kumtii Allah jalla waala umefungamanishwa juu ya mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sunna, al-amru bimuhafadhati ala sunna, amri zilizokuja juu ya kuzihifadhi sunna na kudumisha sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini Allah jalla waala anasema falyahdhari alladhina, na wachukue tahadhari kubwa zaidi wale ambao falyahdhari alladhina, na wachukue tahadhari kubwa zaidi wale ambao yukhalifuna an amrihi, wanaenda kinyume na mfumo wake na mwenendo wake na maamrisho yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tatizo nini? An tusibahum fitna, isije ikawapata wao fitna, au yusibahum adhabun alimu, au ikaja kuwapata adhabu yumizao. Wajitahadharishe wale ambao wanaacha na mfumo ambao Allah jalla waala ameuamrisha, mfumo wa kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Aidha, yanaweza akatokea moja kati ya mawili, antusibahum fitna, iwapate fitna katika safu za Waislamu, watu wachanguke, watawanyike, wagawae, huyu yupo hivi, huyu yupo hivi, fitina itawakumba, au yusibahum adhabun alim, au kinyume chake watakuja kupatwa na adhabu iumizao. Kwa sababu gani? Wameacha mfumo ambao Allah jalla waala anautaka, wameacha mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambapo Allah jalla waala ameshusha aya nyingi juu ya kuonesha kwamba sote tunatakiwa tuangalie mfumo wa maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ahbabu fillah, al-amru bilmuhafadhati ala sunna, maamrisho yaliyokuja juu ya kuhifadhi mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini Allah pia anasema wadhkurna ma yutla fi buyutikunna min ayati llahi wal hikma. Allah jalla waala ameshusha aya hii akiwazungumzia wake wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini khitabu kwa wote wote, khitabu hii inatuhusu kwa kuambia kwamba tulieni katika majumba yenu, lakini pia na yasomeni, yatajeni yale ambayo yanayosomwa kwenu nyinyi katika majumba yenu katika aya za Allah wal hikma. Hikma kwa tafsiri za wanazuoni maana yake ni mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Kwa hiyo unakuta kwamba maisha yetu hatuwezi tukajipambanua kwa namna yoyote ile kusema sunna tuziweke pembeni, tuangalie mwenendo wa vitu vya faraidhi na vinginevyo. Hapana, kukubaliwa na Allah, kupata mapenzi ya Allah jalla waala, kupata malipo ya twaa ya kumtii Allah jalla waala kunafungamana na mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum, ud'u rabbakum wa antum muqinuna bil ijabati. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd, ahbabu fillah. Al-amru ala muhafadhati bisunna, al-amru bil muhafadhati ala sunna, maamrisho yaliyokuja juu ya kuzihifadhi sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, juu ya kufungamana na mwenendo sahihi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika hutuba ya kwanza tumeona aya tofauti tofauti ambazo Allah jalla waala alizishusha kwa kutuamrisha waja wake tuwe tunaangalia mwenendo sahihi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume aliishi vipi katika jamii aliyokuwa nayo? Mtume alikuwa anafanya ibada zake katika mfumo upi? Ni swala ninayoswali, Mtume aliswali vipi swala hii? Mavazi ninayovaa, Mtume sallallahu alaihi wasallam alivaa vipi mavazi haya? Funga ninayoifunga, Mtume sallallahu alaihi wasallam alifunga vipi? Aliamrisha vipi watu wafunge funga hiyo? Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam aliishi vipi na wanajamii waliomzunguka, Waislamu, wasiokuwa Waislamu, aliishi nao vipi? Kwa hiyo huu ni mwenendo ambao Allah jalla waala alitaka au anataka waja wake tufuate mwenendo huo. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipopita, na sisi tunatakiwa tupite hapo hapo. Ama ushahidi kutoka katika sunna za Mtume, maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo yanaonesha wajibu wa sisi kufuata mwenendo wake sallallahu alaihi wasallam. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu, kutoka kwa Abi Hurairah radhiyallahu anhu zimfikie juu yake, ani nabii sallallahu alaihi wasallam, kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam zimfikie juu yake, qala, Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, dauni ma taraktukum, niacheni mimi na yale niliyoachieni. Inamaanisha kwamba toshekeni na yale niliyoachia, nimwachie jambo hili, toshekeni nalo. Dauni ma taraktukum, niacheni mimi na yale niliyoachieni, toshekeni na yale niliyoachieni. Inama, hakika si vinginevyo, ahlaka man kana qablakum, wameangamia wale waliokuwa kabla yenu, kasratu sualihim, kutokana na wingi wa kuuliza kwao, kwamba anauliza mtu kwa ajili ya kuchallenge, anauliza mtu kwa ajili ya labda yule anayemuuliza amweke katika matatizoni, anamuuliza ili mradi, kwa kiasi ambacho maswali yanaongezeka wala hayana faida kwa upande wake. Kwa hiyo wameangamia waliokuwa kabla yenu kwa sababu ya jambo hilo, kasratu sualihim. Lakini jambo lingine, wa ikhtilafuhum ala anbiyaihim, na kwenda kinyume na manabii wao. Hii ndio mahalu shahidi, pointi yetu ipo hapo kwamba kwenda kinyume na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ahlaka man kana qablana, wameangamia wale ambao waliokuwa kabla yetu kwa sababu hii, kwa tatizo hili, kwamba mfumo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema tufanye hivi, sisi tukawa tunaacha mwenendo huo tunafuata mwenendo mwingine. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ibada hii anaifanya hivi, sisi tukawa tunaacha mfumo huo tunafuata mfumo mwingine. Ahlaka man kana qablakum, wameangamia wale ambao waliokuwa kabla yenu, kasratu sualihim, kutokana na mfumo wao wa kuongeza maswali katika hali ambayo hamna faida kwa wao. Lakini vile vile kuacha kwao kufuata mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuacha kwao kufuata mwenendo wa mtume wa mitume ambayo imetumilizwa katika kaumu hiyo, wa ikhtilafuhum ala anbiyaihim, na kwenda kinyume kwao na mitume yao. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akaendelea kwa kusema, fa idha nahaitukum an shay'in fajtanibuhu, endapo ikitokea nimewakataza juu ya jambo lolote kwamba jambo hili msilifanye, fajtanibuhu, liacheni. Kwa sababu gani? Kwa sababu wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, Mtume yeye haongei kulingana na matamanio ya nafsi yake. Nafsi yake imependa kitu fulani ndio aseme, hapana, isipokuwa kwa kile alilolitoa kinywani mwake. In huwa illa wahyun yuha, haijakuwa isipokuwa ni wahi ambao utumilizwa na Allahu jalla waala. Kwa hiyo lile ninalokukatazeni liacheni. Wa idha amartukum biamri, na nitakapokuamrisheni kwa jambo lolote lile, liamri, kwa jambo lolote, kwamba Mtume sasa ametuamrisha, faatu minhu mastata'tum, liendeeni kwa kadri mwezavyo.
Kwa ule uwezo wenu ambao mnaoweza kuliendea liendeni. Kwa sababu gani? La yukallifu Allahu nafsan illa wusaha, Allah haikalifishi nafsi isipokuwa uwezo wa kutekeleza jambo hilo nafsi ile. Kwa hiyo sisi kufuata mienendo ya Mtume baadhi yake hatuna uwezo nayo, la isipokuwa wengi wetu tunaweza tukaacha takabbur kwa kufanya kibri au kwa kufanya hali ya kama kupuuza na mengineyo. Ahbabu fillah, al-amru bil muhafadhati ala sunna, maamrisho yaliyokuja juu ya kuhifadhi mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini Nabii Najih al-Irbad bin Sariyah radhiyallahu anhu, kutoka Abu Najih Irbad bin Sariyah radhiyallahu anhu zimfikie juu yake, qala, amesema wa'adhana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mau'izatan balighatan, Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja alitupa mauidha, alitupa ukumbusho, mawaidha ambayo yalikuwa yana ufasaha mkubwa zaidi, kwamba alikuwa yuko fasaha zaidi Mtume siku hiyo. Kwa hiyo mauidha balighata, mawaidha yaliyokuwa ya kufasaha zaidi. Wajilat minha alqulubu, ilipata hofu kutokana na mawaidha hayo mioyo yetu. Mioyo yetu ilipata hofu kutokana na mawaidha hayo ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyatoa. Lakini wadharafat minha aluyun, macho yetu akamwaga machozi kutokana na mawaidha yale, kulingana na Mtume na hali ya Mtume sallallahu alaihi wasallam iliyokuwa inaonekana kwake. Lakini vile vile maneno ambayo alikuwa anayatoa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mioyo ilipata hofu, ilikuwa inaogopa mioyo yetu, lakini na macho pia akawa yanamwagika machozi. Fakulna, tukasema kumwambia Mtume, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, kaanna mauidhatu muwaddii, mbona kana kwamba ya mauidha ni mauidha ya mtu mwenye kuaga, kana kwamba baada ya hapa hautopata nafasi tena kuja kutuhutubia katika membari hii ya viwanja vya hija. Kaannahu, kana kwamba mawaidha haya mauidhatu muwaddi, mawaidha ya mtu mwenye kuaga. Fa ausina, basi tuusie Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qala, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kuwahusia, usikum bitaqwallah, cha kwanza na wahusieni kumcha Allah, kufuata yale ambayo Allah jalla waala anayataka, lakini wasami wataa, na kusikiliza na kutii kwa wale ambao wanaoamria. Wa in ta'amara alaikum abdun, hata kama atawaamrisha mtumwa, kwamba mtumwa ndio akawa kiongozi wenu, ndio akawa yeye anawaamria mambo yenu, basi mnatakiwa mumfuate na wala sio kumbeza mtu huyo. Wa innahu, na hakika ilivyo, mayanshu minkum, yule atakayeishi kwa muda mrefu miongoni mwenu, fasayara ikhtilafan kathira, atakuja kuona ikhtilafu nyingi, ataona watu wamegawana sana, wametawanyika, huyu huku huyu huku. Fasayara ikhtilafan kathira, ataona ikhtilafu nyingi. La sasa cha kushikamana, fa alaikum bisunnati, shikamaneni na mwenendo wangu, ng'ang'anieni mfumo wangu uliokuja nao, ni amri. Fa alaikum bisunnati, shikamaneni na mfumo wangu mimi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini wa sunnati alkhulafai rashidin almahdiyyin, na hawa viongozi nitakaowaacheni, makhalifa atakaonifuatia mimi, shikamaneni na mwenendo wao. Adhu alaiha bin nawajiz, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaonesha msisitizo zaidi kwa kusema adhu alaiha bin nawajiz, shikamaneni nayo mwenendo hiyo, mwenendo wa kwangu mimi, mwenendo wa hawa makhalifa atakaonifuatia, bin nawajiz, kwa meno ya magego. Kwa maana kwamba kitu chochote ukikishika huku kwenye meno ya magego kutoka kwake ni vigumu mno endapo utakapokikamatia. Na mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, makhalifa aliyofuatia, tunatakiwa tushikamane nao kwa meno ya magego. Inamaanisha kuna amri juu ya kushikamana na mfumo ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa nao. Adhu alaiha bin nawajiz, shikamaneni nao kwa meno ya magego. Wa iyyakum wa muhdathatil umuri, mnapoishi jiepusheni sana na mambo ambayo yanazukazuka, jambo ambalo halijakuwepo katika kipindi hiki cha masahaba wangu, ambacho sijalifanya mimi, sijalitolea maelezo mimi mtume wenu, basi jiepusheni nayo jambo kama hilo, acheni mambo hayo. Kwa sababu gani? Fa inna kulla bid'atin dalala, kwa sababu kila jambo lenye kuzuka halijakuwepo katika dini, huu ni upotevu, matokeo yake sio matokeo chanya, bali matokeo hasi. Ahbabu fillah, hii ni hadithi pia ambayo ilikuja kutuonesha juu ya umuhimu wa kufuata mwenendo wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakini pia katika ushahidi mwingine juu ya kuonesha wajibu huu wa kufuata mfumo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, an Abi Hurairah radhiyallahu anhu, kutoka Abi Hurairah radhiyallahu Allah zimfikie juu yake, anasema anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, hakika ya Mtume amesema, kullu ummati yadkhuluna aljannata, umma wangu wote utaingia peponi, au watu wangu wote ambao mimi nimetumwa kwa wao, inamaanisha waliopita hadi sisi Wote umma wa Muhammad yadkhuluna aljannata, wote wataingia peponi, illa man aba, isipokuwa yule atakayeamua mwenyewe kukataa. Sote tuna tiketi hizo za kuingia peponi, illa man aba, isipokuwa mtu atakayekataa yeye mwenyewe kwamba mimi siingii, kakataa yeye mwenyewe. Jambo hili liliwastusha zaidi maswahaba, kwa sababu kila sahaba alikuwa na pupa zaidi ya kuipata pepo ya Allah jalla waala. Walivyosikia maneno haya walishtushwa na kauli hii, wakasema waman yaba ya Rasulullah, hivi ni nani atakayekataa? Ni nani ambaye labda ana tatizo katika akili yake akakataa kuingia peponi? Nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam, tuambie. Allah, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, man ata'ani dakhala aljanna, yule ambaye atakayenitii mimi, atakayefuata mwenendo wangu mimi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dakhala aljannata, huyo ndio atakuwa amechagua mwenyewe kuingia peponi. Lakini wa man aswani, na yule atakayeniasi, atakayekataa, jambo hili ni la sunna, mwenendo wa Muhammad, faqad aba, atakuwa amekataa mwenyewe kuingia katika pepo ya Allah. Ababu fillah, kullu ummati yadkhuluna aljannata illa man aba. Qila wa man yaba ya Rasulullah, man ata'ani faqad dakhala aljanna wa man asani faqad aba. Yule atakayenitii atakuwa ameingia peponi, lakini yule ambaye atakayeniasi atakuwa amekataa kuingia katika pepo ya Allah jalla waala. Lakini pia an Abi Muslim waqila, na kukasema Abi Iyas Salamata bin Amr bin al-Akwa radhiyallahu anhu anna rajulan akala inda Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam bishimalihi. Anatusimulia, anatunukulia kwa kusema kwamba aliliona tukio moja kwamba kuna kijana alikula mbele ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa mkono wake wa kushoto. Amechukua kitu kwa mkono wa kushoto akawa anakula, hali ambayo imetandaa katika jamii ya Kiislamu. Kijana wa Kiislamu utamkuta kwamba yupo katika sehemu ya hoteli au yupo hata nyumbani kwake, kwamba mkono wa kushoto unafanya kazi ya kuchukua kitu kula, mkono wa kulia unakata kile chakula ambacho sio mfumo sahihi wa dini ya Uislamu. Mkono wa kulia ndio ambao unahitajika kufanya katika kila mambo mazuri, kila jambo la kheri, mkono wa kulia ndio unatakiwa usimamie kazi hiyo. Kwa hiyo kuna kijana alikula mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa mkono wa kushoto, kama vile katika jamii watu walivyozoea kula kwa mkono wa kushoto au kunywa kwa mkono wa kushoto. Kwa hiyo alivyofanya jambo hilo Mtume sallallahu alaihi wasallam fakala, akasema kul biyaminika, kula kwa mkono wako wa kulia. Kwa kauli nzuri tu, tumia mkono wako katika kula, tumia mkono wako wa kulia katika kula. Kwa yule kijana kwa kuonesha kwamba yeye ni mutakabiru, kwamba ana kibri, akasema la astati, mimi siwezi kutumia mkono wangu wa kulia katika kula. Amefanya hivyo kwa hali ya kibri tu, sio kwamba yeye hawezi, hapana. Ma manahu illa alkibru, hakuna kilichomzuia yeye kutumia mkono wake wa kulia isipokuwa kibri, kwamba amefanya kibri katika lile, akapinga. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, kama wewe huwezi, la stata'ta, hautoweza kamwe. Kama hauwezi kutumia mkono wako wa kulia kula, kwa sababu mimi nimekuamrisha ukasema hivyo, basi wewe hautoweza maisha yako yote. Inapokelewa kusema kwamba fama rafaa ila fihi, katika maisha yake yote hajaweza kunyanyua mkono wake wa kulia kuweka katika mdomo wake kwa kitu chochote, yani ule mkono uliparalyze, ulipooza pale pale baada ya maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni nini kilichopelekea hivi? Kupinga mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Jambo zuri tu kula kwa mkono wako wa kulia, lakini hapana, kwa vile wewe umeniambia Mtume, sio aya hii, tunaacha. Na sisi pia katika jamii ya Kiislamu yameenea hayo kwamba mwenendo wa Mtume ndio tule kwa mkono wa kulia. Imekuja aya tule katika mkono wa kulia, kwa mkono wa kulia, madhara haijakuja tunakula kwa mkono wa kushoto. Hii ni kibri, na vile vile tunaingia katika maasi kwa kiasi ambacho tunaweza tukaja kuingia katika moto wa Allah. Tuombe Allah subhanahu wa ta'ala tuwe wenye kufuata mwenendo wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma arina haqqal haqqa warzuqna ittiba'ah wa arina batila al-batila warzuqna ijtinaba. Allahumma ballighna Ramadana, Allahumma ballighna Ramadana, Allahumma ballighna Ramadana birahmatika ya arhamar rahimin. Aqimis salah.